Hello, hamujambo wapenzi, karibuni sana kwenye channel yangu. Kwa majina naitwa Dr. Fatma. Leo tutazungumzia kuhusu ulemavu part 2. Na tafadhali kama hii ndio mara yako ya kwanza na kuomba usubscribe. Na kwa wale ambao wamekuwa wakinisupport mara kwa mara ambao already wamesubscribe, na washukuruni sana. Tafadhali msisahau kuipa hii video thumbs up. Asanteni sana. So baada ya kugundua kuwa tuko na mtoto mlemavu, tuliamua ni kama yani kidogo tulikuwa kidogo tuna sitofahamu kadhaa, tulitaka kuelewa ni kwa nini, yani ni wapi ambako tulikosea. Unajua upande wa kimadaktari inakuwa ni kila kitu kina sababu. Unaona? Kwa hiyo tulitaka kujua yani sababu yake hasa chanzo chake ilikuwa ni wapi na wapi ambako tumekosea. Unaona? Tukajaribu kuangalia pengine kwenye mavyakula. Vyakula sana sana mimi nilikuwa napenda kunywa soda. Unaona, wakati nilipokuwa na hiyo mimba nilikuwa napenda kunywa soda kwa sana. Sasa basi kawa tena ndio tukadhani ndio chanzo, lakini watu wangapi ambao wanakunywa soda wakiwa na ujauzito na wanazaa tu, wanajifungua watoto ambao wapo salama. Unaona? Jambo la pili, sisi kama Waswahili tunakuwa na kasumba fulani hivi, yani kuwa mtu hafai kwenda baharini akiwa na mimba, haswa sana sana tena ikiwa ni mimba changa, kitu kama hicho ama nini. Na mimi kwa kweli ni katika wale watoto wa kileo ambao vitu kama hivyo tunakuwa tunavitupilia mbali, tunapuuza. Unaona, ni kweli vina maana lakini tunakuwa tunapuuza. So nilikuwa naenda kwa sana, nilikuwa napenda yani mara kwa mara, mara niko bahari hii, mara tuko bahari hii. Unaona, lakini wangapi kama mimi? Na mbona wamepata watoto ambao wapo sawa sawa. Basi alimradi ikawa tena tuko katika hali ya kutafuta, kutaka kujua pengine ni wapi ambapo tulikosea. Unaona, ama pengine kulikuwa na madawa ambayo ilikuwa pengine nikitumia nilipokuwa mjamzito, lakini la hakukuwa nayo isipokuwa tu yale ya kawaida, maanake nilikuwa na pengine masumbufu ya tumbo, basi nikapatiwa dawa kutuliza. Na vile vile nilikuwa zile dawa ambazo wajawazito wanahimizwa kunywa, maanake zinasaidia katika mimba, yani kusaidia mtoto kukua vizuri na nini, kama kina Mapregnacare, kina nani, basi ndio kawa na mimi pia natumia hizo kina folic acid. Kwa hiyo hatukuwa na sababu muafaka kabisa ambayo pengine kigezo ambacho tukasema pengine ni hii. Tukaja vile vile kuangalia katika chanjo za mtoto, zile chanjo ambazo kidogo chache ambazo alikuwa ameshapata, na tukaona pia si kitu cha kufuatilia, manake pia wapo wengi ambao wanapata hizo chanjo. Sisi wenyewe ni katika wale tuliopata chanjo na tumekuwa sawa, hatukupata ulemavu. Kwa hiyo tukakubali tu na kuona kuwa hii ni amri ya Mungu, hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ikawa tena basi ndio tuilinde zawadi kama hii na tujue namna ya kwenda nayo. Cha msingi haswa kuhakikisha kuwa hatumdhulumu, maanake yule ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kumpenda, kumfahamu na kutaka kujua ni vipi haswa. Lakini kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa sana, yani kwa wazazi ambao wanaopata mtoto kama huyu ama watoto kama hawa, inakuwa unakuta saa nyingine pengine mzazi wa kiume hakubaliani na ulemavu, unaona, ama mzazi wa kike anakuwa hakubali kama yule mtoto wake ni mlemavu, na unakuta mzazi anamtandika ule mtoto ama anampiga, kwa nini wewe mimi nimekutuma na umeenda ukasahau, ama kwa nini yani wewe unakuwa uko lazy lazy, ama kwa nini wewe huwezi kufanya kitu hiki na kitu hiki. Unakuta kabla mzazi hajajua kuwa huu ni ulemavu, basi anakuwa kwanza yule mtoto ameadhibika kisawasawa. Unaona? Na wengi inakuwa ni wale ambao wakishapata mtoto mlemavu kama hivyo wanachelea mambo ya kubeba tena mimba. Unaona? Yeah, so nimeona bora tu tuzungumzie swala hili ili tuweze kuliweka wazi na watu wajue, waweze kuelewa kuwa Yani ukipata mtoto kama huyu inakuwa si peke yako mwenye changamoto hizi, na ni sawa, yani ni haki ile kuwa utakuwa na wasiwasi, kutaka kujua pengine kama ulikula kitu ambacho kikakudhuru, ama ulikunywa dawa ambayo ikakudhuru, ama ulikwenda mahali ambako pakakudhuru. Ni katika hali ya kilimwengu, yani kiubinadamu kutaka kujua. Lakini cha msingi ni kuwa yule mtoto yupo, ashafika, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona, inabidi kuikubali ile zawadi na kuipenda na kuilea na kuihangaikia vizuri sana. Chukua muda mrefu sana kuja kufikiria pengine kubeba mimba na nini. Nafikiri nikija nikikubali kuja kubeba mimba ni wakati pengine nafikiri mtoto pengine alikuwa kuna miaka 3 na ndio kaja kuona tena. Basi mambo kama haya yani sio kweli kwa kila mtoto atakayejifungua pengine itakuwa ndio hivyo. Wangapi amejifungua mtoto mmoja akawa pengine ndio ako na special needs, yani ana ulemavu, na wengine ambao wengi wapo sawa tu. Basi na vile vile yani huyu mtoto akaja yani ile katika hali ya kumzoea nikaja kumuona tena, kumbe hata sio tatizo vile tulivyokuwa tunafikiria na nini, unaona eh? Alimradi ni mtoto mmoja ambaye yani ana mapenzi tele, ana mazoea, unaona, mcheshi saa yote, yani ni mcheshi. Na pindi unavomzoea na yeye anakuzoea na unazidi kujua yani vitu gani ambavyo anapenda, unazidi kumfahamu na unajua nini cha kumfanyia, kitu gani ambacho hakipendi, kitu gani anakipenda. Na ndio mambo mazuri haya ambao mzazi anatakana awe wayajua, unaona, kuliko kutafuta msaidizi wa kukusaidia kumlea mtoto ikawa we uko huru kufuata kuhangaika na dunia eh? Ni vizuri sana kuchukua muda wako pia ukawa na kiumbe kama huyu, ukawa unamtathmini, unamjua, unamuonesha yale mapenzi, unakuwa na yeye kwa sana yani, kwa sababu katika watoto wako wote ule mtoto ambaye atakuwa anakuhitaji sana ni ule mtoto ambaye ana ulemavu, anakuhitaji manake hata wewe ndio mwalimu wake, unaona, wewe ndio mtu ambaye wa karibu ambaye unatakana uwe unamuelewa zaidi. Hajui kuzungumza ndiyo, lakini akitaka maji anafanya nini? Hajui kuzungumza ndiyo, akitaka kwenda chooni anafanya nini? Alimradi wewe ukiwa naye karibu ndio utamjua zaidi. Kwa hiyo kuliko ile kumfungia pengine ama kuona aibu, mimi nimepata mtoto kama huyu, pengine katika hali ya kutaka kujua pengine kwa sababu gani na gani. Nikwambie kweli tu, kama mzazi mwenye mtoto wa ulemavu, hakuna sababu, huwezi kupinpoint, utasikia tu alimradi visababu tele tele, pengine ilikuwa hii, pengine ilikuwa hii, pengine ilikuwa hii, lakini hakuna sababu muafaka ambayo we utapata useme pengine ni kwa sababu hii basi watoto mimba zangu zingine zote sitafanya hivi, ama watoto wangu wengine wote sitawapiga chanjo kwa sababu hii. Uongo, hakuna, yani huwezi kupata sababu. Unaona, huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu na hii ni zawadi kubwa ambayo wewe umepewa. Unaona, sasa ni juu yako yani. Hii zawadi utaifanya vipi? Utamdhulumu ama utamwangalia vizuri na nini? Mimi niwaombe tu hawa watoto sio wa kudhulumiwa. Wallahi wana mapenzi, wana huba nyingi sana. Ukikaa nao, ukiwaelewa vizuri, utawapenda na utakuwa huwezi kuwakosa. Iwe yuatembea, iwe hatembei, amelala tu, ukimzoea kuna vitu atakuonyesha, kuna yani namna ambayo wewe mzazi ama wewe mtu wake wa karibu ama wewe mtu ambaye sio wa karibu lakini umechukua muda wako kutaka kumjua yule mtoto, kuna vitu ambavyo huyu mtoto atakuonyesha ambavyo wewe mwenyewe utavipenda na vitakufanya upate yale mazoea na utamuelewa huyu mtoto kwa urahisi sana. Kwa hivyo ni wasihi tu wazazi wenzangu, msiwaache watoto wakawa yani msiwadhulumu ikawa ni watoto wa kufungiwa. Hawa ni watoto watakana mwatoe nje, wakipatana na wenzao kuna vitu ambavyo wanafanya vizuri vizuri na wanajisaidia sana katika hali ya kujikuza, kuna vitu wanalearn na nini. Yani alimradi waacheni huru watoto kama hawa. Ni kweli unapatwa na ile mshangao ama mshtuko, unapatwa na mshtuko, hujui namna ya kufanya vitu, lakini usipotoka naye nje, usipomtoa nje ama usipoulizia, huwezi kujua kitu gani ambacho kitakuwa ni kizuri kwake, kitu gani ni kibaya. Huwezi kujua namna ya kukabiliana naye.
Vizuri ni ujitoe hata we mwenyewe, nenda kwa mafunzo ya ziada, tembelea watu, elezea kuhusu mtoto wako, ndio upate na yule mwingine naye akueleze kuhusu wake. Sikiliza mtu akizungumza kuhusu mtoto wake, ndo na wewe upate kumuelewa wako. Kuna vitu ambavyo havifanani na kuna vitu ambavyo vinafanana. Pengine mtu alifanya jambo fulani likamfaa mwanawe, na wewe basi pia waruhusiwa kuiga, weza ukajaribu kuiga, pengine kama ni kumpeleka chuoni, kumpeleka shule kwenda kusoma. Unaona, alimradi usiji isolate, yani usijitenge wala usimtenge yule mtoto wala usimbague, wewe muoneshe huba. Na hawa watoto kusema la kweli, Mwenyezi Mungu kwa rehema yake Bwana, hawa watoto kila leo kuna jambo jipya utaliona wanalifanya. Lile jambo ambalo pengine ilikuwa unataka alifanye kwa wakati mmoja, basi anakuwa anashindwa kulifanya, lakini iko siku atakuja kukusurprise akuoneshe lile jambo alilolifanya. Cha msingi tu, don't give up on them. Kuweni na subra, watoeni watoto, waacheni wajichanganye na wengine, wapeleke hata kama hatembei ni wa kulala tu, basi mbebe, jibidiishe, mbebe, ama tafuta mtu ambaye anaweza kukubebea, akambeba, akampeleka mahali. Ile kuangalia tu na kuona vitu tofauti tofauti pia ni kitu kizuri kwake. Asanteni sana, msisahau kuipenda hii video na msisahau kusubscribe. Kwa wale subscribers wangu ambao already mshani support, nawashukuru sana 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 na nawapenda sana. Endeleeni kunisikiliza kwenye video nyingine inayokuja part 3 yetu. Asanteni sana.